Baba Levo ameendelea kumvaa Mbosso kwenye mitandao ya kijamii na hii ni baada ya kuanza kumzungumzia kuhusiana na wimbo wa Power. Alisema kwamba Diamond Platnumz alishiriki kwa asilimia 50 kuandika wimbo huo, ikiwemo kuchangia melody, na mpaka kuna video ikaachiwa kwenye mitandao ya kijamii kuonesha namna ambavyo Diamond alimsaidia Mbosso kuandaa wimbo huo. Sasa leo Mbosso aliposti video kwenye ukurasa wake Instagram akishukuru mapokezi ya Power, namna ambavyo inaendelea kufanya vizuri. Baba Levo alikuja ku comments kwenye page ya Mbosso akaandika tupe melodi yetu kama unavyoona hapa. Sasa baada ya Baba Levo kuandika hivi, Mbosso akaja kushuka na ujumbe mkubwa kweli kweli. Ametema nyongo zake hapa. Nataka nikusomee kitu ambacho ameandika Mbosso. Ameandika, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandika wimbo kwa asilimia 50 na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Akauliza, kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi? Nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu, natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Ni kitu ambacho alikuja kumjibu Mbosso. So ni kama ukiangalia kama ni kitu ambacho kinaweza kufika mbali. Mbosso namna ambavyo amejibu ni kama ame overreact. Ukiangalia hapa ame mention kwamba wamuache na wamuache afanye vizuri na waache afanye vizuri kwa sasa. So ukiangalia namna ambavyo mambo yanaenda kuanzia Baba Levo alivyoanza kuzungumzia mpaka videos kaachiwa, ni kama kitu ambacho kinaweza kufika mbali. So pia Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza pia akasema yeye hahusiki kuzungumziwa na mtu yote. So mtu ambaye atakuja kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, hilo litakuwa ni jambo lake. Ni story ambayo imeanza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. So pia unaweza kuniwekea comment yako hapo kuhusiana na swala hili. Pia nikumbushe kusubscribe na turn on alama notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.